Afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe amegusia kuhusiana na hili swala la Fiston Mayele kurejea nchini Tanzania. Tutakwenda kumsikiliza Ali Kamwe akizungumza kuhusiana na taarifa hizo. Je, amezungumza nini? Utakwenda kumsikiliza kama nilivyokuambia hapo awali. Mimi ni Alois Sagara, niko na Florence Lenatus. Utakwenda kupata taarifa yote hii kuhusiana na kurejea kwa Fiston Kalala Mayele. Je, mambo yamekaa vipi? Hizi taarifa unazozisikia mara hili linasemwa hivi, wengine wanasema vile, ukweli uko wapi? Utakwenda kumsikiliza Ali Shabani Kamwe. Taarifa njema ambayo natamani nikujuze hivi sasa inatoka Yasi kwa kushirikiana na Data Sports, wanakuletea ruta zenye kasi ya 5G, ruta safi zaidi ambazo hazina changamoto wala kipengele chochote. Ruta hii ukiipata unaweza kuunganisha watu zaidi ya 30 kwa wakati mmoja. Ni ruta ambayo unaweza kuipata kwa shilingi 250,000 na ukinunua unalipia kifurushi kuanzia 70,000 na kuendelea. Ziko package mbalimbali kulingana na matumizi yako wewe bwana. Unajua kwenye matumizi ya internet watu tunatofautiana, wako kwenye matumizi makubwa, ya kati na matumizi ya kawaida. Nambari za simu zinapita hapo chini, piga uweze kupata ruta safi zenye kasi ya 5G kutoka Yasi, au fika hapa ofisini kwetu maeneo ya Ubungo External zilipo ofisi za Data Sports, tuweze pia kukukabidhi ruta yako safi kutoka Yasi bwana. Kombe la dunia linakuja, litakuwa linachezwa mida mibaya zaidi, majira saa 10, saa 11, saa 9 za usiku. Kwa hiyo ukiwa na ruta ya Yasi na smartphone yako au kompyuta yako kwa maana ya laptop, unaweza kuenjoy na kutazama mechi pasipokuwa na shida yoyote ile. Florence Renatus, kombe la dunia linakuja, linafanyika Mexico, Canada pamoja na Marekani. Mida mibovu wanasema itakuwa linachezwa saa 9, saa 10, 11 alfajiri, saa 12. Kwa hiyo bandaumiza ruti zinaweza zisiwe nyingi zaidi. Sasa mtu akijipatia ruta ya Yas anaweza kukaa nyumbani akaenjoy mpira dakika zote 90 pasipokuwa na changamoto yoyote, kwa sababu ruta za Yasi bwana zina kasi ya 5G. Huko natamani usitie hata neno, wewe una engo yako ya kuja kutia maneno. Kwanza tukamsikilize Ali Shabani Kamwe alichokizungumza kuhusiana na kurejea kwa Fiston Kalala Mayele Predator, mzee wa kutetema.
Sawa.
Huyu hapa Ali Kamwe.
Mimi bwana sio msemaji wa Mayele na sio naijua sana vitu vyake, ila Mayele aende Saudi Arabia.
Eh?
Mayele kuna sehemu anakwenda.
Fiston Kalala Mayele.
Aendi Saudi Arabia, ana kituo chake.
Ukasema haendi Saudi Arabia, anaenda
Ana kituo chake Fiston Kalala Mayele. Sasa na huyo pia ukimzungumza hapa sema Predator.
akitoka World Cup. Predator.
Predator Fiston Kalala Mayele. Yeah. Oh!
Eh?
Ai.
Huyo ndiyo Ali Shabani Kamwe, afisa habari wa klabu ya Yanga. Ukimsikiliza anakuambia Fiston Mayele haendi Saudi Arabia. Kumekuwa na tetesi kwamba kuna vilabu mbalimbali kutoka Saudia tayari vimeweka pesa kwa ajili ya kumpata Fiston Mayele. Mayele bwana, mkataba wake na Pyramids unatamatika mwezi wa 6, huu mwezi ambao tumebakiza siku moja kuelekea. Kwa hiyo amefanya mazungumzo na Pyramids, imeshindikana yeye kuongeza mkataba mwingine na atakuwa mchezaji huru kabisa. Kumekuwa na maneno mengi, kumekuwa na taarifa mbalimbali, lakini hapo ukimsikiliza Ali Kamwe anakuambia Fiston Mayele haendi huko Saudia ambako watu wamekuwa wakitaja kwamba anaelekea huko, bali ana kituo chake. Na taarifa nyingine wanamuhusisha Fiston Kalala Mayele kurejea nchini Tanzania, nako si kwingine bali ni ndani ya klabu ya Yanga. Kama unavyokumbuka bwana, dirisha ndio hapo tu siku zijazo hapo litakwenda kufunguliwa na tutaanza kushuhudia hamisho mbalimbali za wachezaji kutoka klabu moja kwenda klabu nyingine. Florence Lenatus, wananchi watakuwa wamemisi Fiston.
Kabisa. Ni mchezaji ambaye akiwa kwenye timu yako utamani uone anaondoka. Sababu unajua Fiston Mayele sio kwamba aliondoka Young Africans kwamba haipendi Yanga.
Ndio. Yeah.
Aliondoka Young Africans kwa sababu ya issue ya pesa.
Maslahi, pesa.
Tunarudi kule kule, yani hivyo kwambiaga, yani kuna time ukifika unaangalia unasema ah bwana naenda ambako pesa iko, right?
Yeah.
Yani sehemu ambako kuna pesa ndiko ambako naenda.
Naenda.
Kwa hata ukimtazama Fiston Kalala Mayele alivyotaka kuondoka Young Africans, issue ilikuwa ni fedha tu, sababu Yanga walimwekea kila fedha ambayo wanahisi Mayele angeweza kukubali, lakini inafika sehemu unakuwa na zile limitation ya club, yani kwenye matumizi yao ya fedha kuna limitation ambayo wameweka kwamba kiwango cha mchezaji kumlipa hakiwezi kukizidi kiwango hichi.
Kukubali. Yeah.
Kwa hiyo alifika sehemu akaona hapa ndio mwisho, kwa hiyo ni bora tumwache tu aende. Kwa hiyo hakuondoka kwa ugomvi, bali aliondoka kwa sababu ya pesa.
Aondoke. Ndio.
Yaani alikokuwa anaenda ndiko ambako pesa ilipo. Sasa mfano nakumbuka siku moja Ali Kamwe alikuwa anazungumza, alikuwa anasema kwamba alipokuwa anawasiliana na Mayele anamwambia huku mshahara wa chini kabisa, yani wa mchezaji, yani sasa huyu analipwa chini kabisa ni milioni kama 40 na kitu.
Ndio.
Yani huyo ndo analipwa chini kabisa yani. Yani huyo yani
Huyo ndo watu wa kima cha chini au tunasema ndo wanapata gawio.
sasa ndo tunazungumzia wachezaji kama wa TRA hao, yani hiyo ndo milioni 40 yao sasa.
Ndio, ndio.
Manake mchezaji kama Fiston Mayele unazungumzia zaidi ya milioni 100 labda kwa mwezi kwenda mbele, ndio pesa ambayo anaipokea, kitu ambacho kikileta kwenye klabu ya Young Africans inawezekana ikawa ni ngumu kuamini kwamba kuna mchezaji anapokea milioni 100 kwa mwezi.
Ya. Ndio.
Ni kitu ambacho ni kigumu sana. Kwa hiyo baada ya hapo sasa ndiko mchezaji pia anaangalia, yani baada ya kutoka hapa mahali gani kwingine ambako naweza nikaenda pia kwa ajili ya kuendelea kutengeneza pesa au kwa ajili ya kuendelea kutengeneza jina langu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Fiston Kalala Mayele kurudi, hata akisema arudi Young Africans ni timu ambayo anarudi, lakini kiwango cha fedha ambacho alikuwa anakiingiza kutoka kwa Pyramids hakiwezi kuja kufanana na ambacho atakiingiza wakati ambao anaweza akarejea Young Africans.
Ndio. Yuko Yanga.
Lakini una uhakika kwamba anaweza akatoka Young Africa, I mean anaweza akatoka Pyramid akaenda klabu nyingine ya wapi huko Saudi Arabia, ambako pesa inakuwa ni mara mbili zaidi ya ile ambayo alikuwa anaipokea pale Pyramids.
Ndio. Saudi Arabia. Pyramids.
Unaelewa vizuri?
Ndio, ndio.
Maana yake hii inakuonyesha ni mchezaji ambaye yupo kwenye process ya kuendelea kutengeneza pesa, na masuala ya makombe kwake sio kitu ambacho labda ni favorite kwa upande wake.
Ndio.
Ameondoka nchini Misri na klabu yake ya Pyramids, wamechukua ile FIFA International Cup nadhani, wamechukua Egyptian Cup kwa maana kombe la FA, wamechukua Super Cup pia, wamechukua CAF Champions League, CAF Champions League, lakini pia amekuwa top scorer wa michuano hiyo ya FIFA nani CAF Champions League.
Super Cup pia wamechukua, Egypt Cup pia wamepata. Ndio.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi Mayele yupo katika nafasi ambayo unaweza ukasema angalau kashapata kila ambacho mchezaji anakihitaji katika bara hili la Afrika.
Pesa pamoja na makombe.
Yes, of course. Kwa hiyo kwa sasa hivi hauwezi ukamzungumzia Mayele ambaye kwamba timu anayotaka kwenda lazima iwe na uhakika wa kuwa mabingwa.
Ndio, ndio.
Hapana. Yaani timu ambayo ana uhakika wa kuendelea kwenda kutengeneza pesa na kutengeneza jina lake. Ndicho ambacho unaweza kuzungumza. Kwa hiyo anaweza pia akarudi Young Africans kulingana pia na mapenzi yake, kwa maana yeye anataka nini kwa sasa hivi.
Yeah. Florence, tunatazama hapo factor kubwa pengine inaweza kuwa ni maslahi. Vilabu vyetu bado vina struggle sana kuingia kwenye competition na kupata wachezaji bora. Wiki iliyopita kulikuwa na taarifa ya Jean Claude Girimugisha kuhitajika ndani ya klabu ya Yanga, na kuna moja ya chombo cha habari kilifanya mazungumzo au mahojiano na meneja wake, si ndo wakala wa Girimugisha, akasema yes, akasema kwamba ni kweli Yanga alikuwa anahitaji huduma ya Girimugisha.
Patrick Gakumba
Walipopiga simu wakauliza price tag ya mchezaji, waliambia ni dola milioni 1 ambayo ni milioni 1 ambayo ni bilioni 3 na zaidi.
zaidi ya bilioni 3.
Si unaona? Anasema baada ya hapo hajapata simu yoyote ile kutoka kwa viongozi wa klabu ya Yanga. Means tayari wameona kiwango ni kikubwa zaidi ya kitu ambacho walikuwa wanatarajia kwenda kukiweka mezani na kumconvince Girimugisha kuweza kusaini ndani ya Yanga. Vilabu vyetu vinajinasua vipi kutoka hapa? Timu kama Al Hilal Omdurman tumeishuhudia mara kadhaa inashiriki michuano ya ligi ya mabingwa. Tena kuna baadhi wanashiriki hawana hata hawachezei nchini kwao Sudan, wamehama kabisa, wako uhamishoni wanazunguka, lakini bado wana qualify kushiriki michuano ya klabu bingwa Afrika na wanakuwa na wachezaji bora zaidi. Vilabu vyetu vifanye nini, Florence, ili kuweza kuwa na uchumi mzuri wa kuingia sokoni na kuleta wachezaji ambao wanawahitaji na ni bora zaidi?
Jibu la moja kwa moja inawezekana ikawa ni mapato yenu mnayapata vipi?
Ndio.
Sawa, inawezekana nikawa ni jibu la moja kwa moja, lakini kwa maana ya kuboresha na kuwa na vyanzo vingi vya mapato ambavyo vinaweza vikawasaidia kutengeneza fedha nyingi ambazo ndio hizo zinaweza zikawa zinawarahisishia nyinyi kupata wachezaji ambao mnawahitaji.
Ndio.
Lakini hili ni jibu ambalo linakuwa linajibika kutegemea pia na aina ya klabu unaoizungumza. Kuna klabu kama TRA ambayo inamilikiwa na taasisi ya
Ukusanyaji wa mapato, yes.
kuna klabu kama Pamba Jiji ambayo inamilikiwa na Jiji, sio KMC.
Jiji.
Kuna klabu kama Yanga na Simba ambazo zinamilikiwa na wanachama, na huku ukiwa na washirika wengine kutoka nje na ambao ndio wanachangia pakubwa kwenye klabu.
Wanachama, ndio. Wadhamini hao.
Yep. Na wenyewe wana maximum point yao ya kutoa kile ambacho wanaweza wakakiweka kwenye timu.
Ndio.
Lakini una klabu kama Azam ambayo ukiangalia nyuma yake tofauti sijui na viingilio na vitu vingine, Mapato yake ni yani anaimiliki, anaingiza mapato mengi sana ambayo una uhakika hata kusema mchezaji wa bilioni 1 Azam FC wanaweza wakafanyaje?
Ndio.
Wakamchukua. Sio kama unanielewa vizuri.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hata tukileta hoja ambayo nimeileta kwamba kuboreshwa kwa baadhi ya vyanzo vya mapato.
Ndio yale mambo ya kulipia kadi, kwenda viwanjani, kununua jezi original.
Sio unaelewa? Ni jambo ambalo unaona ndio linawezekana, lakini haliwezekani katika kila klabu.
Yeah.
Na haliwezekani kwa nini? Kwa sababu sisi tuna vilabu ambavyo ndio vina fan base kubwa. Alafu kuna vilabu vingine vina fan base ndogo.
Ndogo.
Kwa hiyo hata kama wana product ya aina gani, I say inahitaji advertisement ya hali ya juu ya kuwa convince watu wa kuweza kununua au kuibuy product yao kutokana na fan base ambayo wanakuwa nayo nje. Young Africans na Simba hata waanzishe jambo lao tu linawezekana likafanikiwa na kuingiza kipato ambacho labda wamelenga kukipata, kwa sababu wana fan base kubwa.
Ndio.
Yaani wana watu wengi ambao wanaweza wakawapelekea hiyo product. Kwa hiyo hawatakuwa na matumizi mengi ya nguvu au kuhitaji maarifa mengi sana, bali watakachokihitaji ni ubunifu tu wa kujua namna gani ambavyo mnaweza mkapeleka product yenu kwa watu wakainunua, then mkapata kipato. Mfano Yanga, si waliuza goli la, waliuza nini ile chenga ya Allan Okello, si ndio?
Ndio, ya watu walilipia shilingi 1000 1000, 5,000 hizo.
5,000 sijui. Ehe. Na watu si walilipia, si ndio?
Ya.
Kwa hata Simba wanaweza wakaanzisha. Simba alikujaga na kitu moja inaitwa back to school, nakumbuka kipindi kile CEO alikuwa yule baba fulani hivi. Ni jambo ambalo lilifanikiwa pia kwa Simba. Kwa hiyo wanaweza hawa Simba na Young Africans pengine ndio unaweza ukawazungumzia sana kwamba bwana, mnatakiwa kuboresha, kuangalia namna ambavyo mnaweza mkaongeza upatikanaji wenu wa vipato.
Wa pesa.
Sasa changamoto nyingine kubwa tunayoipitia, mwamko wetu wa mpira sisi bado ni mdogo.
Ndio.
Yaani sisi tunapenda zaidi vilabu, hatuupendi sana mpira wa miguu. Kitu ambacho ukienda kwa wenzetu barani Ulaya hawana sana hicho kitu. Yaani wengi wao wanapenda mpira.
Ndio.
Hawapendi tu klabu kama klabu, si ndio?
Klabu.
Tanzania ukimtoa Simba na Yanga na Azam, timu gani nyingine ambayo unaweza ukasema ina mashabiki wengi? Ni wakugusa, labda Coastal.
Labda Mbeya City. Mbeya City walikuwa na jinasibu na watu kweli kweli, na hata mechi zao zilikuwa zinajaza, wanasupport kweli timu yao.
Ehe. Ehe. Lakini kwa mwaka uwanja tu ule wa Mbeya City ukiwaambia mapato ambayo wameingiza kupitia tu uwanja, gate collection, sidhani hata kama milioni 100 inafika.
Gate collection.
Hata milioni 50 sidhani kama inafika.
Influence inaweza kafika hiyo.
Milioni 50 au 60, si ndio?
Tufanye labda tuseme hata chini ya milioni 300 hivi walau kwa msimu mzima.
Milioni 100 ndo. Yaani milioni 100 ni maximum.
Inafika, inaweza kafika.
Kwa sababu mechi inayoingiza mashabiki wengi ni ya dhidi ya Yanga na Simba basi.
Lakini Mbeya City kipindi kile kabla haijashuka ilikuwa na watu Florence, hata mechi zao cheza sijui Mbeya City na Dodoma Jiji, unaona mashabiki wako kwa wingi.
Sasa ambacho nitaka nikwambie ni kwamba kupitia aina hii ya mpira ambao tuko nao sisi, hata wawekezaji ambao tuna expect kuwaona wanakuja kuwekeza kwetu, wanawekeza katika vilabu tu hivi ambavyo vina fan base kubwa, na venyewe ni Simba na Yanga tu.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Yaani Azam, hebu nimtajie mshirika wa mwisho kumsikia ameweka fedha zake kwa Azam, kwa sababu ni timu ambayo inamilikiwa na mtu. Kwa hiyo ni timu ambayo hata haitegemei sijui kuuza bidhaa zake, haitegemei nini.
Yes. Yeah.
Yenyewe kama yenyewe tu, sababu inaweza ikajiendesha vizuri na ikapata hata mchezaji huyo wa bilioni ngapi na ikamleta kwenye timu yake.
Inajiendesha. Ndio. Ndio.
Ila klabu kama za Simba, Yanga ni klabu ambazo zinaendeshwa kwa asilimia kubwa sana na wanachama. Kwa hiyo ndio klabu ambazo zinavutia watu wengi sana kwenda kuwekeza katika hizo klabu kwa sababu ya fan base walionayo. Kwa hiyo wale wawekezaji wanapoenda kuweka fedha wanaamini product yao au chochote ambacho wanaenda kutangaza kupitia nembo ya Simba na Young Africans kitafanikiwa.
Ndio.
Lakini ni wachache sana wawekezaji ambao wako tayari kwenda kuwekeza kwenye klabu kama Fountain Gate, sijui nini. Yaani mtu anawaza mimi naenda kupata nini baada ya kuweka fedha zangu kwenye hii klabu.
Ndio. Yes.
That's why unakuta uchumi wa Yanga na Simba always unazidi kupanda juu. Uchumi wa hizi timu zingine ukiongezeka sana ni asilimia ndogo ndogo.
Chache.
Kwa hiyo tunapata ligi ambayo intensity yake ndiyo ni nzuri, lakini ukifuatilia vizuri intensity inaonyeshwa na timu mbili kubwa tu, Simba, Yanga, na ukishuka chini Azam kidogo.
Ndio.
Kitu ambacho ukienda kama Misri hivi, Pyramids wako vizuri, uwekezaji ni mkubwa.
Ndio.
Zamalek au sijui ndio usiseme.
Yeah.
Njoo kwa Al Ahly nao pia ndio usiseme. Nenda Morocco sijui kuna RS Berkane, sijui kuna FAR Rabat, sijui kuna Raja Athletic, sijui kuna Wydad Athletic.
Farabat. Yeah.
Kuna timu nyingi yani ambazo watu wanapeleka fedha kwa sababu mwekezaji pia anataka kuangalia mimi naenda kupata nini.
Ndio.
Maana yake anaangalia ni timu ambayo fan base yake ni kubwa.
Kubwa.
That's why unakuta kule ndio wanachukua wachezaji ambao wana gharama kubwa kwa sababu wanawashirika kwenye vilabu ambavyo wanaweza wakawasaidia kuweza kuwa Kuwalipa wachezaji au kuwapata wachezaji, kitu ambacho kwenye ligi yetu ni ngumu sana kukiona kinafanyika nje ya vilabu vya Simba, Yanga na Azam.
Florence, tutoke huko, tumegusia engo ni vilabu vyetu sasa ili kujijenga kiuchumi, kuwa na uchumi mkubwa kwa ajili ya kwenda kucompete sokoni na kupata wachezaji ambao wanakuwa wanawahitaji. Turejee kwa mchezaji mwenyewe Fiston Mayele. Kama nilivyosema kwamba anaweza akaangalia mapenzi yake yako wapi, akaachana na mambo ya pesa, akaangalia mapenzi yake yako wapi. Endapo anaamua sasa anarudi ndani ya Yanga, Yanga atakuwa amelamba dume kwenye nafasi ya ushambuliaji.
Changamoto ni ile. No, yani ni mchezaji mzuri, yani kitakwimu ni mzuri, kiuchezaji ni mzuri. Swali ni je, yani ulivyoondoka ndivyo ambavyo utarudi kwenye kikosi na ukafanya vile vile? Yaani mimi huwa sina doubt yani na uwezo wako, sina ujua uwezo wako. Shida ni ulivyoenda, uliondoka unacheza vizuri.
Pyramids, ndio.
Je, ulivyorudi kwa sasa hivi utacheza tena katika ubora ule ule au kuna kitu ambacho kitakuwa kimepungua?
Kina miss, ndio.
Sijui unanielewa vizuri nani Alois.
Ndio.
Kwa hiyo ndicho ambacho labda naweza nikakwambia. Nadhani tulishawahi kuzungumza juzi kati unazungumza Stephane Aziz Ki, nadhani ilikuelezea vizuri sana.
Issue ya Aziz Ki.
Kwa hiyo no doubt, yani mchezaji ambaye uwezo wake ni mzuri, ana kila sifa ya mshambuliaji bora barani Afrika, kila sifa.
Ndio.
Kwa hiyo ukimleta kwenye timu yako una uhakika wa mchezaji ambaye atakupa magoli mengi, lakini atarudi katika ubora ule ule.
Hilo ndio linakuwa swali kubwa na gumu pengine kujibika.
Yeah. Kabisa.
Eh bwana, tulikuwa tunaangazia taarifa ya Fiston Kalala Mayele kuhusishwa kurejea nchini Tanzania na si kwingine bali ndani ya klabu ya Yanga. Umekwenda kumsikiliza au ulimsikiliza Ali Shabani Kamwe, kitu ambacho amekizungumza hapo, anakwambia ndio Fiston Mayele anaondoka ndani ya Pyramids, na wengi wanasema anakwenda Saudi Arabia kwenda kuungana na Cristiano Ronaldo huko. Ya anasema huko pia haendi, bali ana kituo chake. Sasa kituo ni kipi? Tusubiri tuone. Je, atarudi ndani ya Yanga au atakwenda huko kunakotajwa kwa maana ya Saudi Arabia? Mimi ni Alois Sagara, nilikuwa na Florence Lenatus, nyuma kamera ni Mr. Alpha. Tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.